Fika kilele kikubwa cha kazi za mikono yao, lakini mpaka leo hawajafika hata hatua moja. Sema Yesu nisaidie leo. Sema Yesu nisaidie leo. Sema Yesu nisaidie leo. Mpe Yesu mikono yako ya nguvu kabisa. Leo ni siku yako na ni siku ambayo itakuwa na mabadiliko makubwa kwa yule atakayeelewa kitu ambacho Mungu ameruhusu tukakizungumze hapa. Kuna wengine wanaumwa hapa, wana magonjwa hapa, lakini yale magonjwa hayajawalenga wao, yale magonjwa yamelenga kitu wanachokifanya. Magonjwa mengine yamelenga uachishwe kazi, magonjwa mengine yamelengwa usiweze kufanya ile kazi ya mikono unayoifanya. Kwa hiyo nisikilize kwa makini sana leo. Sema amina, ubarikiwe. Mungu amenituma kwa kusudio kubwa sana, kwa sababu ameniambia nahusika na unachokifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio akanipa maji special kabisa kwa ajili ya siku ya leo peke yake, na mafuta ya baraka kwa ajili ya siku ya leo peke yake. Kwa hiyo wale watakaojitambua na wale watakaolisikiliza neno hili kwa bidii na kwa utulivu na wakalichukua kwa imani, kuna viwango ambavyo Mungu amekusudia kuwapeleka. Kuna viwango ambavyo Mungu anatarajia wafike kabla mwaka hujaisha. Kwa nini hili somo? Kwa nini hili somo? Hili somo linakuja nyakati kabisa za mwisho wa mwaka. Huu ni mwisho wa mwaka na ni bado miezi miwili tu tumalize mwaka wa 2023. Tafakari nini ambacho umekamata, nini ambacho kipo, nini ambacho kinakufanya usiishi duniani kwa ajili ya kusindikiza wengine katika mipango yao. Tamani na wewe usindikizwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Bado una nafasi, hakuna muda wa kupoteza. Ni lango kubwa la kuelekea biashara kubwa mwisho wa mwaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu Mungu amewakusudia kabisa kuanzia mwezi huu waanze kuona matokeo makubwa katika kazi za mikono yao. Sema amina, ubarikiwe. Kama hujapata chochote toka mwaka umeanza mpaka kufikia, hili ni lango la kuelekea kumaliza mwaka. Hakikisha unamaliza na Mungu, na kazi yako Mungu aitambue, na biashara yako Mungu aitambue. Hata unapomaliza uhakikishe unamaliza na kazi ambayo Mungu anaitambua na biashara ambayo Mungu anaitambua. Huenda unafanya hiyo biashara au hiyo kazi, lakini Mungu aitambue, Mungu aielewe. Bwana Yesu atusaidie. Ni vitu gani vinavyosababisha Mungu asitambue unachokifanya? Vipo maelekezo, utaviona. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo leo ni siku ya pekee kwa yule ambaye anaamua kwa ajili ya Mungu amuinue katika kazi za mikono yake, ili aweze kuona tokeo la kile anachokifanya katika maisha yake. Unaweza ukawa uko hapa ni mfanyabiashara, lakini ukawa ndani ya mfanyabiashara, ukamezwa na mfanyabiashara, mfanyabiashara akakumeza na upo ndani ya biashara. Kama ulimezwa namna hiyo, leo utatapikwa. Sema amina, ubarikiwe. Leo utaachiwa. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari au uko tayari? Sema, e Bwana Yesu, ninaomba uniachilie biashara yangu ndani ya mfanyabiashara. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wako hapa, mfanyabiashara ndani ya mfanyabiashara. Kama kuna mfanyabiashara mwenzako amekufunga, amekuloga, amekuzuia, amekuteka, leo atakuachia, leo atakufungua, leo atakuweka sawasawa, leo atarudisha maisha yako, leo atarudisha nyota yako, leo atarudisha kiasi chako, leo atarudisha hatua zako. Sema amina, ubarikiwe. Mpe Yesu tena mikono yako miwili kabisa. Inua mikono yako, sema leo leo, sema leo leo, aliyenimeza ndani ya mfanyabiashara leo ananitapika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mfanyabiashara aliyenimeza, mfanyabiashara kwa hichi kidogo nilichokuwa nacho, akataka kunizuia, akataka kunisababishia nisione mwanga, akataka kuchukua na eneo nililokuwa nalo ili nisifanye tena kazi, ili nisifanye tena biashara. Sema haitawezekana.
Aliyemeza nyota yangu ya biashara ndani ya biashara, aliyesimamisha maisha yangu ya biashara ndani ya biashara kwa kusudio la kwake, leo Yesu wa Nazareti anahusika na biashara yangu. Leo Yesu wa Nazareti anahusika ndani ya biashara yangu. Yesu nisaidie.
Ninakuona unavyojielekeza kwenye ibada, wakati mwezi ujao kuna deni natakiwa wauze ile nyumba.
Sasa leo ni siku yako. Tikisa neno, mwambie kaa imara, kaa imara, mwambie kaa imara, mwambie umekusudiwa leo wewe hapo.
Ukiona unasinzia, ujue kuna kibaraka wako yuko nyuma yako kabisa.
Hataki kuiachia hiyo nyota yako, hataki kuiachia hiyo kazi yako, hataki kuiachia hiyo maendeleo yako. Hebu ruka tu, sema natoka huko. Sema amina, ubarikiwe. Mpe Yesu mikono yako ya baraka.
Wangapi wanataka kufanikishwa na Yesu Kristo? Wangapi wanataka Mungu awabariki? Mwambie acha kuelekeza kushangaa. Mwambie acha kuelekeza usingizi. Mwambie acha kujisikilizia. Hapa niseme simba huyo hapa anakutaka, nitabaki mwenyewe hapa. Yesu asifiwe sana. Hata yule aliyekuwa anazinduka, yeye ndio atakuwa wa kwanza. Alikuwa anasinzia. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Na nitake niseme hapa kuna kitanzi cha kumtoa mtu roho kinashuka, kinashuka. Kamba hiyo ingia, nitabaki mwenyewe hapa. Sema amina, ubarikiwe sana. Geukia neighbor, mwambie usizime neno la Bwana. Mwambie usishikilie neno la Mungu. Mwambie nimekukusudia wewe. Alafu ukiona wale wanaolala wakati wa neno, ujue Mungu
Amesema haina nafasi leo. Sema na iharibu hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe.
Leo ukisikia hali kama hiyo, chukua maji jifute, uendelee kusikiliza neno. Mwisho wa mwaka huu, mwisho wa mwaka umeshaingia. Leo tarehe 1, mwisho wa mwaka, miezi miwili tu imebakia. Ni nini unacho? Ni nini umepokea? Mungu amenituma kwako mfanyakazi na mfanyabiashara. Umemezwa na mfanyabiashara, biashara ndani ya mfanyabiashara. Mungu anaenda kukusaidia. Utafanikiwa leo, utaenda, wataachia bidhaa yako. Unaweza ukanielewa, nisikilize vizuri, ni mafunuo makubwa sana. Anaweza sio amekuloga wewe, akaloga biashara yako, akaloga bidhaa zako, akaloga lile duka, akakushindwa wewe kabisa, akaenda akapaka giza kwenye kile kitu unachokifanya, akawekea vitu vyako giza. Bwana Yesu asifiwe. Akawekea kiti chako giza cha ofisini, akawekea mlango wako giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unaenda, wanakuona, wanakusalimia, wanakuja vizuri, wanaongea na wewe biashara, lakini hawanunui, wanaishika tu, alafu wanakwambia ninarudi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Lakini kurudi kwake, anaingia kwa jirani yako, anachukua, anaenda kile kile ulichokuwa nacho wewe kwa bei ile ile, tena yeye kauziwa juu zaidi hata ya kwako. Sasa hiyo ujue ni giza ndani ya biashara. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo Yesu nisaidie. Sema leo Yesu nisaidie. Sema leo Yesu nisaidie. Sema leo Yesu nifanyie makubwa. Uko tayari Yesu akufanyie makubwa? Na mimi nikwambie leo kuna wachawi watapigwa leo, sio wa kawaida. Mchawi ndani ya biashara yako atakamatwa leo, hatakuwa na amani kabisa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema apigwe kabisa, sema apigwe kabisa, sema apigwe kabisa. Sema mfanyabiashara ndani ya mfanyabiashara anayeleta mabaya ndani ya kazi ya mikono yangu, sema ndani yake akamatwe kwa jina la Yesu aliye hai. Leo tutawabonda wachawi wa familia waliokamata nyota ya familia, walioshika nyota ya familia, mfanyabiashara ndani ya mfanyabiashara Ya familia za watu, wataachia mikono ya watoto wa watu, wataachia nyota za watoto wa watu, wataachia mipango ya watoto wa watu. Sema waachie. Leo Yesu akujibu. Kama una ugonjwa alikupa ili usiweze kufanya biashara, leo unapona hapa hapa. Sema amina, ubarikiwe. Kama kuna amani walitoa ndani yako ili usiweze kusimama kwa amani ndani ya biashara yako, leo hiyo amani Yesu anairudisha. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Sema Yesu nisaidie leo.
Na wale wenye shuhuda zao wajiandae vizuri hapa leo. Leo kuna shuhuda hapa, ujiandae nayo. Sema amina, ubarikiwe sana. Mungu akuingilie nyumba yako leo. Mungu akufanyie kazi leo. Wewe mama kwenye nguo ya vibatibati vyeusi, unafanya biashara yako. Sio. Unauza nguo.
Ndiyo.
Mbona upati faida?
Siku hizi nimeacha.
Ulikuwa unauza nguo.
Nilikuwa nauza lakini sio, siku hizi nimeacha.
Sasa hivi huuzi tena. Umeacha.
Nashindwa tu kwenda, hata ile hamu ya kwenda sina.
Sasa unajua kwa nini huna hamu ya kwenda?
Ndiyo.
Unaona pesa yako imefungwa na biashara yako imefungwa kwenye kufuli. Ukishafungwa namna hiyo huna hamu ya kufanya kitu chochote mpaka ufunguliwe. Sasa Yesu anaenda kukufungua, utaona utapata hamu ya kwenda kufanya hiyo biashara.
Amina.
Na ninakutuma leo, yaani kesho, anza kufanya hiyo biashara, utaona matokeo makubwa na utapata mtaji wa kuanza tena.
Amina.
Wangapi wamesikia hichi kitu? Mungu anaenda kusababisha. Tunaona umezuiliwa. Nenda nyumbani kwako sasa hivi. Watu sio wazuri nyumbani.
Ndiyo.
Wamekufunga na kufuli kabisa. Nyumbani kwako na makabati mangapi?
Mara moja.
Nenda kwenye hiyo nyumba moja. Nyuma ya ile kabati utakuta kuna kufuli imefunga nguo, imefunga na hela, ikafungwa kabisa ndani. Ichukue uje. Au hautafunguliwa. Uko sawa ufunguliwe? Inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, na mimi ninaomba uniguse. Sema na mimi ninaomba unifungue. Sema na mimi ninaomba unitendee sasa hivi. Leo kuna makubwa Mungu atafanya mfanyabiashara ndani ya mfanyabiashara. Sasa kuna wakati Mungu anajaribu kukufungua kwa namna hii, alafu unaona ni vitu vya kawaida sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Chukulia kwa uzito, Mungu atainuka kwa uzito kabisa, kwa sababu muda wote ulifichwa hivi vitu, muda wote hujaona chochote. Mungu akusaidie. Ninaomba uwe na imani yenye nguvu, yenye majibu ndani yako. Uwe na imani yenye matokeo ndani yako. Uwe na imani ambayo itasababisha Mungu afanye jambo ndani yako. Mungu anaangalia nia uliyokuwa nayo. Hebu inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kwa hichi ninachokifanya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hebu kaa vizuri, leo Mungu atakufungua sana. Sema niko tayari na mimi leo. Yesu nisaidie. Nisomee kile kitabu cha Mwanzo 23 mstari wa 16. Unisomee na Mwanzo 34 mstari wa 10. Unisomee na Mwanzo 34 mstari wa 21. Tusome kwa haraka haraka.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 23 na mstari wake wa 16 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ibrahim akakubali maneno ya Efron. Ibrahim akampimia Efron ile fedha aliyoitaja masikioni mwa Bani Hethi, shekeli za fedha 400 za namna inayotumika na wenye biashara. Amina.
Nishike vizuri. Tusome kitabu kile cha 34 Mwanzo.
Nitasoma Mwanzo 34 mstari wa 10 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu.
Kaeni na kufanya biashara humo, mpate mali humo.
Umeelewa? Wakati huo atasoma tena Mwanzo 37, 27 na 28. Soma Mwanzo 34 mstari wa 21.
Nitasoma Mwanzo 34 na mstari wa 21 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu hao wana amani nasi, basi na wakae katika nchi na kufanya biashara humo, kwa maana nchi ni kubwa ya watosha. Na tuwatwae binti zao kuwa wake zetu, na binti zetu tuwape wao. Amen.
Ulishike vizuri hilo. Nisomee na Mwanzo 37 mstari wa 27 na 28.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 37 na mstari wake wa 27 na 28 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya, na tumuuze kwa hao Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Mstari wa 28 na wa mwisho, wakapita wafanyabiashara wa Midian, basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Ndio.
Amina.
Yesu atubariki sana. Unisikilize vizuri sana. Mungu aweze kukuinua. Mfanyabiashara ndani ya mfanyabiashara. Inaweza ukawa wewe ni mfanyabiashara, lakini ukawa umeshauzwa kwa wafanyabiashara kama Yusufu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukawa umeshauzwa kwa wafanyabiashara kama Yusufu. Nyota ya biashara imeuzwa, furaha ya biashara imeuzwa, amani ya biashara imeuzwa, kila kitu, maono yako, kila kitu. Kwa hiyo ukawa kwenye biashara ambayo haina matokeo yoyote katika maisha yako, kwa sababu umeuzwa kama Yusufu. Tena na watu wa karibu yako uliwaamini katika kufanya kazi biashara, katika kufanya kazi yako, ukawaamini na kuwapa kipaumbele sana katika biashara yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo sasa hivi huoni matokeo, huoni njia yoyote, huoni mwanga wote, kwa sababu umeuzwa. Umeuzwa kwa wafanyabiashara, ingawaje wewe ni mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hakuna mtu anayemuumiza mtu vibaya kama mtu anayemjua vizuri na kumsogeza vizuri na akamwamini. Na hakuna mtu anayemuumiza mtu kama yule unayemwamini. Akawa hana nia njema na wewe, hana wazo jema na wewe, hana matokeo mema na wewe. Matokeo yake amejawa na ibada ya sanamu. Umsaidie na ukupe njia ya kusaidika ili aweze kukufunga kimaisha, ili aweze kupata mpenyo wa kukuharibia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema usimwamini rafiki, usimwekee tumaini kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Nielewe vizuri, ninakuja vizuri, nielewe. Biashara inaanza kufunguliwa rohoni kwanza, moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba nini? Una maono gani ya biashara yako? Bwana Yesu asifiwe. Umebeba nini ndani yako? Una maono gani ya kile kitu ulichokibeba? Una maono yapi kwenye ile biashara? Una ndoto zipi ndani ya ile biashara? Bwana Yesu asifiwe. Usifanye biashara ili mradi unafanya biashara, na wala usifanye biashara ili mradi unapata kitu cha siku. Sio biashara. Biashara yote lazima iwe imefunguliwa roho, na biashara yote lazima iwe na maono na malengo. Mungu atafanya kazi na watu katika biashara zao wenye malengo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana nikasema isije ikawa umeuzwa kama Yusufu alivyouzwa kwa wafanyabiashara. Nyota yako ya biashara ikawa imeuzwa kwa wafanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahala ulipo unafanya biashara, lakini biashara unayoifanya huna hata malengo nayo, huna hata maono nayo.
Unaifanya ili mradi tu basi unaifanya. Sema amina, ubariki. Sema amina, ubariki. Na kwa sababu unaifanya tu ili mradi unaifanya, huwezi kuona matokeo kwa namna yote. Hakuna kitu kigumu huku duniani katika biashara kama biashara ambayo inaendeshwa kwa kupitia madeni. Usione kama utakaa uone matokeo. Lazima ujue jinsi ya kupenya katika biashara. Lazima ujue namna ya kutoka katika biashara. Lazima ujue namna ya kufunguliwa katika biashara. Lazima ujue namna ya kukaa mwenyewe na siri kubwa ndani ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Utapenyaje katika biashara yako kama watu wasiookoka wanaweza kufanikiwa katika biashara? Ni lazima wewe ufanikiwe zaidi. Yaani hili ulichukulie katika moyo wako, acha liwe ni la kwako, acha liwe wazo lako leo. Sema amina, ubariki. Mtu ambaye hajamjua Mungu, haendi kanisani, anatumia matambiko, anaweza kufanikiwa katika biashara. Haiwezekaniki na wewe ushindwe kufanikiwa katika biashara yako. Unagoma kusema amina wale wao. Haiwezekani kabisa. Hamjui Mungu, haendi kanisani, hajui hata jina la Mungu, anafanya matambiko, yeye anafanikiwa. Wewe unamjua Mungu, unaenda kanisani, haufanikiwi katika ile biashara. Lazima kuwe na kasoro mahali ambapo nataka tuirekebishe leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Lazima kuwe na jambo nataka tulirekebishe leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kuna mtu alikumeza leo atakutapika. Kama ni wewe mwenyewe ulijimeza leo utajitapika. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Wenye matambiko, wenye nguvu za waganga, kuna mahali unapiga hatua na kumshikilia chini, lakini wewe daily upo ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa nini uendelee? Inatakiwa wewe uendelee zaidi yao. Inatakiwa wewe ufanikiwe zaidi yao. Inatakiwa wewe utawale zaidi yao. Inatakiwa wewe umiliki zaidi yao. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia kuna kasoro hapo, lazima turekebishe humu leo. Lazima kieleweke humu leo. Sema amina, ubarikiwe. Naongea na nani hapa? Sema amina, ubarikiwe. Sema leo kitaeleweka. Sema leo kitaeleweka kwa jina la Yesu aliye hai. Mwenzako amezamiria, wewe umezamiria kitu gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Tengeneza vizuri leo. Mungu akusimamie vizuri. Kama mtu hajawahi hata jina la Mungu alijua, anajua Mungu yupo, lakini hajihusishi naye. Anaelewa Mungu yupo, lakini hamsogelei, ila anafanikiwa katika biashara yake. Wewe mwana wa Mungu lazima ufanikiwe zaidi na zaidi. Ubarikiwe na kubarikiwa. Sema amina, ubarikiwe. Ndio inatakiwa hivyo. Alijui jina la Mungu, alijui kabisa, lakini anafanikiwa, anaendelea. Kuna kasoro, kuna kitu lazima tukirekebishe. Hiki kielewe na kikusaidie sana. Biashara ni mapenzi ya Mungu kwako. Biashara ni mapenzi ya Mungu kwako. Mungu anahusika na biashara yetu. Sio kwamba atatazama biashara yenu na ahusiki tu, au anahusika tu pale mnapoomba, anahusika tu pale mnapoendelea kutoa. Hapana, Mungu anahusika na biashara yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mgeukie neighbor, mwambie Yesu anahusika na biashara yako. Mwambie Yesu anahusika na biashara yako. Ndio kabisa. Hili ni jambo linatakiwa ulielewe. Leo kuna kitu Mungu amekusudia kukifanya kwenye maisha yako. Mungu anahusika kwenye biashara yenu. Hajasimama kama shabiki wa biashara yenu. Hapana, anahusika. Hajasimama tu kama mpambe wa biashara yenu. Hapana, anahusika 100%. Na kusudi la Mungu katika biashara yenu ni kuimarisha, kuifanikisha, kuisimamisha biashara yenu. Ukimchukua Mungu kwa staili hii, utaenda mbali sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Kwa hiyo lengo la
Kisha na kushirikiana naye katika hiyo biashara yako. Kazi yake Mungu ni kuimarisha hiyo biashara. Kazi yake Mungu ni kuifanikisha hiyo biashara, na kazi yake Mungu ni kuisimamisha hiyo biashara yako, na pia kuisimamia hiyo biashara unayoifanya.
Hata usipopiga makofi, vyura watapiga. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mkabidhi Mungu, mwambie leo Mungu atahusika kuisimamia biashara yako. Leo Mungu atahusika kuisimamia hiyo biashara. Ruhusu Mungu ahusike na biashara yako. Ruhusu Mungu aisimamie biashara yako. Je, hapo ulipo ulishawahi kumruhusu Mungu aisimamie biashara yako? Ukamruhusu kabisa Mungu, wewe ndio unatakiwa uisimamie hii biashara, usimamie hili jambo lako. Tusome ile Zaburi ya 90 mstari wa 17. Tusome.
Zaburi ya 90 na mstari wake wa 17 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu tuifanyie thabiti.
Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu tuifanyie thabiti, na kazi ya mikono yetu tuithibitishe.
Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Amen.
Sikiliza, ni ahadi yake, na hiki ndicho anaenda kufanya na ndicho anachoenda kukifanya. Yaani aimarishe. Sio Mungu tu anataka aone tunafanya biashara, anahitaji aimarishe. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Anatueleza kabisa katika kitabu hichi cha Zaburi, alafu atuache tu, yaani aiangalie, aondoke atuache tu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Anasema ataifanya thabiti na kazi ya mikono yetu aithibitishe, aithibitishe hiyo kazi ya mikono yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Sema amina sana. Mpe Yesu mikono yako miguu. Anahusika na anataka aithibitishe vizuri. Usithubutu kufanya hiyo kazi kwa uoga. Usiingie katika biashara basi tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anasema anahusika 100% kwa kazi ya mikono yako. Ukiwa na mtazamo huu, utakusaidia wewe kuendelea, utakusaidia wewe kufanikiwa, utakusaidia wewe kusogea. Lakini kama hutakuwa na mtazamo wa Mungu kama anahusika moja kwa moja na hicho unachokifanya, bado utashindwa, bado hutaona mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kwanza baraka ya Mungu iwe ndani yako ndio iwe juu yako. Baraka ya Mungu isipokuwa ndani yako haitakuwa juu yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, Mungu akufunike. Kwa hiyo lazima baraka za Mungu ziwe ndani yako, halafu ndio ziwe kuwa juu yako. Kama baraka za Mungu hazitaanzia ndani yako, usitegemee baraka za Mungu zitakuwa juu yako kabla ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo kazi ya mikono yako, hiyo biashara unayoifanya, je, iko ndani yako? Ni baraka ambazo Mungu ameziweka ndani yako ndio zije kutokea nje yako, au ni kitu unakifanya tu ili mradi unakifanya? Je, unamshirikisha Mungu kwa mapana ya namna gani ili aweze kutokea katika yale ambayo unayafanya? Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ufanikishe sana. Kuna kitu lazima leo turekebishe ili Mungu awe upande wa hicho kitu chako, awe upande wa hiyo kazi unayoifanya. Sema amina, ubarikiwe sana. Baraka ya Mungu haiji tu juu yako ndio iwe juu yako, lazima iwe ndani yako. Na tunaelewa kabisa Mungu wetu wa matokeo haanzii mwilini, huwa anaanzia katika roho. Kuna ufunuo ndani, kuna neno ndani, kuna maono ndani yako ambayo yatasababisha baraka iwe juu yako. Kama hauna ufunuo ndani, kama hauna maono
Ndani, kama hauna neno ndani, hakutakuwa na ufunuo ambao utasababisha hiyo baraka iweze kutokea. Sema amina, ubarikiwe. Baraka ya Mungu katika biashara itashindikana kwa sababu ndani hamna kitu, ndani hamna maono, ndani hauna ufunuo, ndani hauna neno. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo lazima uwe mfanyabiashara ndani ya mfanyabiashara. Sema amina, ubarikiwe. Hauna unachoona, hauna unachoamini, hauna unachosimamia, itakuwa vigumu sana Mungu kuweka baraka yako juu yako. Hili neno liweke mahali, litakusaidia. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Usifanye tu biashara kwa ajili ya kupata mahitaji ya leo. Sema amina, ubarikiwe. Fanya biashara ambayo utahakikisha kuna watu nyuma yako watakuja, watarisi kile kitu ambacho unakifanya. Sema amina, ubarikiwe. Waone baba yao alikuwa ni mtaalamu wa biashara za hardware, aliweka misingi gani, alitegemea nini, ili wakati anapozaa ile roho kuiachia watoto wake waweze kuiendeleza. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mama alikuwa ni mfanyakazi ndani ya ofisi fulani, lazima watoto wake wavae ile roho. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Lazima waipokee ile roho, waendeleze, kwa sababu ndio desturi ya kwao. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ni lazima baraka ya Mungu iwe ndani yako kwanza, ndio aiweke juu yako. Hakuna anayetamani watoto wake wawe na shida. Kuna wale wanaotamani watoto wao waendelee, kazi ya mikono zao ziendelee kama za kwake. Kwa hiyo kile unachoanza kwa ajili ya wale watoto wako ukakipandia mbegu, lazima Mungu akisogeze kwao, lazima Mungu akivute kwao, lazima Mungu akiwekeze kwao. Je, una maono ya biashara hiyo hiyo biashara unayoifanya? Una maono gani? Una ufunuo gani? Una wazo gani? Una neno gani? Au uko ndani ya wafanyabiashara? Kwa kuwa hakuna biashara inayoanza ikawa na tokeo dogo. Biashara yoyote inayoanza lazima iwe na mwendelezo, lazima iwe na tokeo kubwa, lazima iwe na mafunuo ndani yake, lazima iwe na maono ndani yake, lazima iwe na neno la Mungu ndani yake. Sema amina, ubarikiwe. Hata kama unauza vitunguu, lazima uwe na maono navyo. Hata kama unauza mboga mboga, lazima uwe na maono. Kuna watu walianza biashara ya kuuza mchicha, sasa hivi ni matajiri wakubwa kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Walianza kwa kuuza karanga, sasa hivi ni matajiri wakubwa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na maono, walikuwa na ufunuo, na wakasema haya ndiyo maisha yangu, nikikosea hapa sina mahali pengine pa kutafutia fedha. Kwa hiyo lazima niheshimu, lazima niwe na maono haya. Sitataka baada ya miaka 3 mbele niuze tena mchicha, sitaki. Sema amina, ubarikiwe. Sitaki baada ya miaka 3 niuze tena karanga, sitaki. Ukiwa na namna hiyo, lazima uwe na maono, lazima ukaribishe Mungu, lazima usogelee Mungu, lazima uwe neno la Mungu. Hautamezwa na wafanyabiashara na wala hutakuwa tu mfanyabiashara ndani ya wafanyabiashara. Yaani unafanya tu kitu basi, ili mradi ipate, na kile hata unachokipata huwezi kuendelea. Mungu anasema alichokuwa nacho ataongezewa na alichokuwa kidogo atanyang'anywa. Usibishane na hiyo andiko. Kwa nini? Kwa sababu huna maono ya kitu unachokifanya. Yaani utarajii vitu vikubwa, wewe unatarajia tu vitu vidogo. Ufikirie, huna ufunuo kwa hicho unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote kitu chochote unachokifanya kwa ajili ya kubadilisha maisha yako, lazima kuwe na mipango, lazima uwe na maono ya kile unachokifanya. Pasipo unakuwa tayari umefunga, tayari umemezwa. Pasipo neema ya Mungu huwezi kuchomoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unakuta ile star ya biashara kubwa tayari imemezwa na wafanyabiashara wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Una maono ya kufanya kile kitu
Lakini huyakazii, unaona ni kawaida. Haunaanzisha kitu, una plani nacho. Wewe una plani tu ya kupata faida ya kula. Mtu mwenye kufanya biashara kwa kupata plani yake ya faida ya kula, asitegemee kwamba ataona matokeo makubwa. Anajua ni biashara hii inaenda kuifanya, lakini hana maono ya ile biashara. Maono yake ni kwenye tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Mungu tumbo. Kwa hiyo kitu unachokipata ni cha pale pale kwenye tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Na kiu yake tu kubwa kabisa na kuomba kwake, anamwambia Mungu, watoto wangu watakula nini leo? Kwa hiyo anachotafuta ni kwa ajili ya watoto, hatatafuta kwa ajili ya maendeleo. Sema amina, ubariki. Kwa hiyo anachopata ni kwa ajili ya watoto, sio kwa ajili ya maendeleo. Lakini kuna wazo la maendeleo likija, utajipanga kwa ajili ya maendeleo makubwa na watoto hawatakosa chakula. Sema amina, ubariki. Sema amina, ubariki. Sema amina, ubariki. Sema e Bwana Yesu, ulichoniumbia ndani yangu leo kitokee juu yangu leo leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ulichoniumbia leo kitokee leo leo, kilichomezwa ndani yangu leo kitokee, niweze kufanya kazi kwa malengo. Yesu nisaidie. Pe Yesu mikono yako miguuni. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kuna mahali baraka zako hazijatokea kwa sababu hazipo ndani yako. Haleluya. Zimemezwa, hazipo. Una maono yamemezwa. Kwa hiyo huwezi kubarikiwa kama kitu hakijaanzia rohoni kwanza. Lazima kitengenezwe rohoni. Yale maono makubwa yaanze kutengenezewa njia yakiwa ndani ya roho yako, ndipo yatokee nje. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo, Yesu alichoniumbia kitokee leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema baraka zangu zilizomezwa leo zitokee, zianze kufanya kazi kwa jina la Yesu aliye hai.
Iliyo ndani yako ndio kikombe kitakachobubujika, ndio kikombe kitakachojaa. Yaani ule moyo wako wa baraka, wa kazi, ndio utakaobubujika, ndio kikombe ambacho kitajaa na utaona matokeo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Anaweka hicho kikombe ndani yako kwanza, ndio kinaanza kujaa kuja juu, na kutabiria leo kianze kujaa kuja juu kwa jina la Yesu aliye hai. Leo kifurike kwa jina la Yesu aliye hai. Leo kitokee kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Mungu amekuonyesha nini unachokifanya? Amekuonyesha nini kwa kile unachokifanya? Ni nini ulichofunuliwa na Mungu kwa hicho unachokifanya? Ni nini unachosimamia kwa hicho unachokifanya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu unavifanya unaishia kwenye madeni magumu tu, unaishia kwenye matokeo magumu tu, yaani unafanya hewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upo ndani ya wafanyabiashara, ila unajiita mfanyabiashara, lakini katika ulimwengu wa wafanyabiashara haupo. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kujiuliza, hao wenzako wanawezaje na wewe unashindwaje? Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu vya kusimamia, Mungu anahusika na biashara yako. Ili biashara yako inawiri, kuna siri ambayo inatakiwa uende nazo. Sio kwa kila mtu ambaye mwana maombi atafanikiwa. Mungu ana siri zake na zipo wazi kwa yoyote ambaye atasubutu kuwa nazo, kwa yoyote ambaye atasubutu kuzisogelea, kwa yoyote ambaye atazitaka kuziishi. Ana siri zake katika kazi za mikono ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao walikuwa na biashara katika Biblia walikuwa na siri zake Mungu. Ayubu alikuwa mwanabiashara, alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana, mfanyabiashara mkubwa.
Na Mungu alimuinua kwa sababu alikuwa na siri zake Mungu katika biashara ile. Tusome kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 29 na mstari wa 4. Tusome. Mungu akusaidie vizuri.
Kitabu cha Ayubu sura ya 29 na mstari wake wa 4, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu
Kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu
ilipokuwa hemani mwangu.
ilipokuwa hemani mwangu.
Amina.
Katika siku zake za kukomaa, za kupitia vita, Ayubu alikuwa ana siri anazitumia. Tumeambiwa mara nyingi kabisa, moja wa vitu ambavyo vimewekwa kampuni ya Coca-Cola kwenye soko tangu tuwe watoto mpaka leo ni kwa sababu ya siri walionayo. Huwezi ukajua siri ya ladha ya Coca-Cola, ni siri yao kupata ule mchanganyiko wao, ni kitu gani kimetumika pale, huwezi ukajua. Kuna watu wanajaribu na kujaribu, lakini Coca-Cola itabaki kuwa Coca-Cola, Pepsi itabaki kuwa Pepsi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuijua siri ambayo iko pale. Kuna watu wamejaribu na kujaribu, lakini hawakukuta pale walipofikia. Sema amina, ubariki. Kwa hiyo hata kitu unachokifanya kuna siri inatakiwa uielewe, kuna siri inatakiwa uwe nayo, na sio kila mmoja aelewe siri ya kazi ya mikono yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Katika kazi ya mikono yako, kama hautakuwa na siri, hautaweza kutoka, hautaweza kufanikiwa. Kuna watu hapa, kila wanachokifanya katika kazi za mikono yako lazima rafiki yake ajue. Yaani ni lazima ajue. Anamwita rafiki mwema. Pole sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kitu. Kuna vitu watu wanatakiwa wajue na kuna vitu vingine haitakiwi wajue. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ambazo ni siri za mpenyo katika biashara. Mojawapo tutaenda kuifanyia kazi sasa hivi hapa. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo kazi ya mikono yangu ifunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Mwanadamu anayeishi chini ya jua lazima ajitambue kwa kile anachokifanya na awe na maono nacho. Kitu ambacho hautakuwa na maono nacho hutaweza kukifanya kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ufungulivu wa kazi ya mikono yako, nini unatarajia? Nitakuja kuwa na somo linalosema matarajio yako ni nini? Sababu Mungu anafanya kazi na watu wenye matarajio. Sema amina, ubarikiwe. Sasa wewe ni nini ambacho unatarajia baada ya kazi ya mikono yako hiyo, na umejipangaje? Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo lazima uwe na mipango kwa hicho ambacho uko nacho. Cha kwanza kabisa, kama unataka mpenyo katika biashara yako, weka mbingu ya biashara yako wazi. Sema amina, ubarikiwe sana. Lazima mbingu ya biashara iwe wazi katika maisha yako. Kama biashara yako mbingu zake hazitakuwa wazi, hakikisha tokeo la biashara yako haitasimama. Anagoma kusema amina yule mtu. Kama hautaki kuhangaika, kama hutaki kuzuiliwa, jitahidi weka mbingu za biashara yako wazi. Weka mipango yako ya biashara wazi mbele za Mwenyezi Mungu. Weka mbingu za biashara yako wazi. Biashara itakuwa ngumu kama mbingu hazitakuwa wazi. Biashara itakuwa haisogei kama mbingu hazitakuwa wazi. Biashara itakamatwa kama mbingu za biashara yako hazitakuwa wazi. Naongea na wafanyabiashara hapa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna andiko kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 9 amesema nchi inayoiendea kumiliki sio nchi inayokunywa maji ya vilima, bali maji yake yanatoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Nchi anayoongelea ni agano lako na Kristo. Anasema hii nchi.
Unakunywa maji yake kutoka juu. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo anamaanisha agano lako na Kristo. Kristo hayuko chini, ila iko juu. Kwa hiyo ni juu yako wewe kuweka mbingu za biashara yako wazi. Sema amina, ubarikiwe. Biashara yako kwanza aielewe, umkaribishe aijue, umshirikishe na uhakikishe yeye ndio msimamizi wa biashara yako, sio wewe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Watu wengi wao ndio wasimamizi wa biashara zao, lakini mwenye matambiko anayekushinda sio yeye anayesimamia ile biashara, ni matambiko ya kwao. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Yule anayefanikiwa sio yeye anayejisimamia. Sema amina, ubarikiwe. Kuna vitu anasimamia ili vimfanikishe. Hata unanielewa vizuri hapo? Sema amina, ubarikiwe sana. Bila hili kuweka mbingu zako wazi, kumsogelezesha Mungu biashara yako, kumkabidhi Mungu biashara yako, bila hili, bila hili, bila hili, bila hili, mtu wa Mungu, kufanikiwa itakuwa ngumu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bila hili, mtu wa Mungu, kuona matokeo itakuwa ngumu sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Bila hili utahangaika, bila hili utajikuta unapata shida, bila hili utatumia hata matambiko ambayo hautaweza kufanikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Unawekaje mbingu za biashara zako wazi? Jifunze kutoa zaka kwa ajili ya biashara yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Jifunze kabisa kumtolea Mungu katika kazi za mikono. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ni siri ambayo haifichiki. Unataka kufanikisha biashara yako, unganisha biashara yako na zaka. Unganisha kila unachokifanya, kazi ya mikono yako, unganisha na zaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kitu ambacho ninataka unielewe kwa sababu ninakufundisha. Na Mungu anataka ukielewe hichi kwa ukubwa sana, ili uweze kuona matokeo na njia za baraka katika maisha yako. Kuwa mwaminifu ili hali yako ya maisha ya kibiashara iweze kuwa ya tofauti. Hili halitafichika. Ukitaka kujaribu, jaribu na utaona umbali utakao kupeleka katika kazi za mikono yako. Na hili ndilo limewakosi watu wengi sana ambao wamemezwa ndani ya biashara zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwenye lengo lolote la biashara yake iweze kufanikiwa, apate matokeo ya kile anachokitaka, na Mungu awe na biashara karibu na kazi ile ya mikono yake, lazima ajue nini maana ya zaka. Bwana Yesu asaidie sana. Hili halitajificha. Ukitaka kujaribu, jaribu, utaona jinsi Mungu anavyosogeza watu, anavyoendeleza watu, anavyobariki watu. Biblia inasema leteni zaka kamili, nami nitawafungulia madirisha ya Mungu, ili utoke katika mahangaiko. Nisikilize. Ili utoke katika mahangaiko, ili utoke katika madeni, ili utoke ya kuwa na uhitaji wa kila siku, ili utoke katika vifungo vya kifedha na hata kukosa ubunifu kwenye biashara yako, lazima ujifunze kutoa zaka. Sema amina, ubarikiwe. Ili uweze kupata mafunuo makubwa na maono ya biashara yako, lazima ujifunze kutoa zaka. Na zaka ndiko kuna mafunuo ya Mungu ya mfanyabiashara, ndiko kuna maono ya Mungu ya mfanyabiashara. Lazima Mungu atakufunulia vitu ambavyo utaenda kuvifanya. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo lazima ujifunze kutoa zaka ya biashara yako. Kuna zaka ya biashara, lazima ujifunze kutoa zaka ya biashara yako. Unapotoa zaka ya biashara yako, Mungu atakusababishia ukutane na watu wenye maono ya biashara yako. Utawasogelea na wao watakusogelea. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Watakushirikisha na wao utawashirikisha. Hawatakuwa na moyo wa kukushukuru, bali watakuwa na moyo wa kutamani kushirikiana nao, kwa sababu una kitu cha Mungu ndani yako.
Ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sasa usipokuwa kumshirikisha Mungu kwa namna hii, watakao kuja mbele yako ni wale wale ambao hawatakuwa upande wa Mungu. Kwa hiyo matokeo yake ni lazima uingie kwenye kutapeliana, kwenye kudhulumiana, kwa sababu ndiyo nguvu ya matambiko. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Lakini wewe ni mcha Mungu mwenye maono makubwa, lazima msogelee Mungu akupe hatua zake. Hutaweza kupata mafunuo ya kweli ya kiroho kama hautakuwa karibu na Mungu. Mungu ndio anaachilia mafunuo kwako. Ni sawa nikafundisha Ijumaa, Jumanne, nikasema Mungu ana neno la uponyaji, anaachilia neno la uponyaji. Sasa swali la kujiuliza ni nini ufanye ili upate huo uponyaji? Lazima ufunuliwe juu ya huo uponyaji ili upokee uponyaji. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, Mungu akufanikishe. Kwa hiyo katika kazi ya mikono yako lazima Mungu aitambue kwanza, ndipo atakapokupa maono ya wewe kusogea, ndipo ataachilia ufunuo ufanye nini ili uweze kupiga hatua. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana mfanyabiashara mwenye maono lazima awe na malengo, anajiwekea malengo kabisa. Mimi ni miezi 3 tu nitahakikisha nitahama kwenye biashara ya mboga, nitarukia biashara ya mboga, vitunguu na mkaa. Sema amina, ubarikiwe. Kwa sababu ana maono yale na kumshirikisha Mungu, siku hadi siku atapiga hatua. Kama huna zaka utamezwa na wafanyabiashara.
Bwana Yesu asaidie sana. Maanake nini? Utakutana nao, mnafanya biashara linalofanana fanana tu, wao watapata, wewe utakosa. Lakini unapomshirikisha Mungu, twende huku mbele, utaona vizuri. Na leo kuna watu hapa watatolewa kwenye mashimo kisawasawa hapa.
Sema amina, ubarikiwe.
Mungu amekutuma leo kuja hapa kusikiliza neno hili. Hakika kuna watu Mungu amewakusudia makubwa sana. Na tutakapofika wakati wa maombi, chomoka huko leo. Sema amina, ubarikiwe. Kuna hali unayoipitia ya roho ya ugumu ugumu, sio wewe. Kuna watu wameona design yako, wameangalia design yako ya ndani, wakaona ni design ya matokeo makubwa, wakasema ngoja huyu tumkalie kwenye kifua chake, tuhakikishe kabisa asipate kuwa na matamanio ya Mungu, kwa sababu Mungu ndio anatakiwa amfanikishe. Kwa hiyo amekuweka moyo mgumu kabisa kwa ajili ya mambo ya Mungu. Kwa hiyo unajikuta siku zote wewe unafikiri tu kuombewa, lakini ufikiri mambo ya Mungu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu sema e Bwana Yesu. Hebu sema e Bwana Yesu, ninatoka katika mahangaiko ya kuwa muhanga wa madeni ndani ya biashara yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninatoka katika kuwa muhanga wa madeni ndani ya biashara yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninatoka katika vifungo vya kifedha, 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 ninatoka katika vifungo vya kifedha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, leo leo natoka kwenye vifungo vya fedha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo leo ninatoka, ninatoka kwenye vifungo vya kifedha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema yoyote aliyenishika akashika maisha yangu katika biashara yangu akaniweka kwenye kifungo cha fedha ili nisisogee, akaitamani fedha yangu, akatapeli fedha yangu, akaharibu fedha yangu. Sema leo leo hapa najitoa kwenye mikono yake, najitoa kwenye mikono yake, najitoa kwenye mikono yake, Kuanzia leo kila kifungo cha fedha hakitakuwa juu yangu. Sema ee Bwana Yesu, kila kifungo cha hela ndani ya biashara yangu hakitatokea. Sema ee Bwana Yesu, kila kifungo cha hela ndani ya biashara yangu hakitatokea kwa damu ya Yesu. Sema ee Bwana Yesu, kila kifungo cha hela hakitatokea ndani ya biashara yangu kwa damu ya Yesu. Sema ee Bwana Yesu, kila kifungo cha hela hakitatokea kwenye biashara yangu. Yesu nisaidie.
Kama Mungu anapoachilia neema kama hii, ishikilie vizuri. Tusome baba.
Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ule wa 12 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ehe.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako
Nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake.
kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Ehe. Ndio utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Amen.
Sema amina, ubarikiwe. Hii ndiyo njia mojawapo ya kukwepa uhitaji na vifungo vya kifedha. Ukitaka kukwepa uhitaji na vifungo vya kifedha, hii ndio njia mojawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka mbingu za biashara zako wazi. 80% za watu wengi ambao wako hapa ndani ni watu hawajui namna ya kumtolea Mungu, hawajui namna ya kumsogeza Mungu katika kazi za mikono yao ili waweze kufanikiwa. Ukihitaji Mungu akufanikishe katika kile unachokifanya ili upone na kufunguliwa, uwe na nia njema mbele za Mungu, uwe na nguvu ya utoaji ndani yako. Sema amina, ubariki. Utaona matokeo, utaona njia, utaona mwanga. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanaofanya matambiko hawavushaji ile siku ya matambiko hata siku moja. Na ndio maana nimeweka kusudi, hichi ni kipindi cha kuelekea mwisho wa mwaka. Kuna watu watajiandaa kwenda kufanya matambiko makubwa kwa ajili ya kazi za mikono yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wako tayari kujipanga. Wengine wakijiandaa kwenda na magari mapya, kwenda na namna ya pekee, wakiwa na mipango ya kuona kwamba watachinja mbuzi ngapi. Bwana Yesu atusaidie. Sasa swali la kujiuliza, wewe umeshirikiana na Mungu katika zaka yako huu mwaka kwa level ipi? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa level ipi zaka yako katika biashara yako? Una maono gani ili Mungu akuinue? Kwa hiyo tunaona ni namna gani watu wamefungwa kwenye vifungo vya kifedha. Shetani ametumia nyota yao, wazee wa ukoo wamechukua nyota yao, matambiko, wamempa yule mfanya biashara za matambiko, ndio anakuwa na wigo, ndio anainuka. Wewe ambaye unaabudu Mungu unatokea na uko ndani ya kanisa. Sisi ndio ilitakiwa tuwe juu zaidi ya watu wanaotumia nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tujue taratibu za Mungu ili uweze kupona ugonjwa wa umaskini. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ndio, yani hiyo kama wewe unaga zaka, hakikisha maisha yako ya kibiashara hayawezi kuinuka. Lazima uwe na utaratibu wa Mungu. Kama huna utaratibu wa Mungu, ujue labda una taratibu zako binafsi ambazo hazitakuonyesha tokeo la hicho unachokifanya. Sema amina, ubariki. Kwa yale yale utaishia kuishi kwa madeni. Utalisha watoto kwa madeni, utapeleka watoto shule kwa madeni, utakula chakula cha jioni kwa madeni. Unapata hapa, unalipa hapa, unalipa hapa, unakopa huku, unakuja unalipa huku, unalipa huku, unakopa kule. Kwa hiyo maisha yako yanaenda na bajeti ya madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaona umeshafikia hali kama hiyo, ujue ni hali ya hatari sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapita na unapitia mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunaona watu wanapitia mengi sana, mengi. Tusipomkumbuka Mungu, tusipomsogelea Mungu, utaishia matatizo katika vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo hii neema ambayo Mungu amenituma kuifanya hii sio ya kiubabaisha, Ichukue kwa imani, itabadilisha matokeo ya hicho unachokifanya. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema kifungo cha fedha leo kinaniachia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa damu ya Yesu ninatoka leo kwenye kifungo cha fedha. Ukitaka kujua umuhimu wa maombi, acha kuomba. Ukiona mapigo ndio utajua kumbe maombi ninayoomba yana maana. Ukitaka kujua umuhimu wa zaka, acha kutoa zaka. Ni lazima uwe mwaminifu katika zaka. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa zaka katika biashara yako, unamwonyesha Mungu kwamba yeye ndiyo chanzo cha biashara yako. Yaani unapomtolea Mungu zaka, unamwonyesha kwamba yeye ndio chanzo wa ile biashara unayoifanya. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Hebu mpe Yesu mikono yako. Au kwa maana nyingine, yeye ndiyo tegemeo la ile biashara ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndio tegemeo lako. Wakati hautoi ile zaka, inamaanisha Mungu, mimi sikutegemei katika kazi za mikono yangu. Usipomtolea Mungu zaka, inamaanisha mimi Mwenyezi Mungu sikutegemei katika kazi za mikono yangu. Haikanukishi, haikanukishi. Wewe ni mfanyabiashara, siri anayo Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna mahali wewe umekuwa na moyo mgumu wa kumtolea Mungu sadaka au zaka, ni kifungo mojawapo kabla ya vifungo vya shetani kuingia. Hicho ni kifungo mojawapo cha wewe biashara yako kuwa na maono, kuwa na ufunuo, kuwa na matokeo ya kile unachokifanya, kwa sababu utakuwa humtegemei Mungu katika kile unachokifanya. Unajitegemea wewe kwa wazo lako, kwa akili yako, kwa mipango yako ambayo hujui matokeo yake ni wapi. Mambo mengi hayaishi kazini kwako. Likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linasimama hili. Kwa nini? Umemwambia Mungu sikutegemei wewe katika biashara yako. Kwa hiyo unaona kuna mavitu mengi yanakutokea, yanakuja tu kwenye biashara, yanamiminika kwenye biashara, lakini Mungu hakukimbilii. Yaani Mungu hakusogelei, hakukimbilii kabisa, na anayaona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akakufaidika na biashara yako alafu akaacha ikaangamia au ikaangushwa. Mungu hawezi akafaidika na biashara yako alafu wakati wa vita asikukimbilie. Haiwezekani. Bwana Yesu atusaidie sana. Naongea na watu wanaonielewa siku ya leo. Kwa hiyo usipate mkumbo katika kutafuta kwako uso wa Mungu. Simama wewe kama wewe. Na ndio maana Mungu anasema unaposimama kwenda kutoa sadaka, sadaka ina siri kubwa sana katika ufalme wa Mungu, hasa katika maeneo ya riziki ya mwanadamu. Anasema mkono wako hata huu usijue mkono huu umebeba kitu gani. Yaani ndani ya moyo wako ndio ufungashe kilo za mafanikio yako, kilo za fedha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo Mungu akimbilii katika mapigano unayopitia kwenye ofisi yako, kwenye kazi yako, kwa sababu hausiki. Hausiki. Kwa hiyo usipomtolea Mungu zaka, hausiki na kile kitu. Lakini unapomtolea Mungu zaka, ndio unamfanya ashiriki na wewe, ya kwamba unamwelewesha kabisa, mimi ninakutegemea wewe. Kuna watu wananielewa vizuri. Wangapi wanabarikiwa na Mungu? Pe Yesu mikono yako mitukufu. Kwa hiyo Mungu hawezi akafaidika, yani hawezi akafaidika na biashara yako alafu akaiacha ikaangamia. Hawezi. Leo yeye anapata faida, anafaidika na yeye, alafu aone unapitia mahangaiko kwenye biashara yako aiache, haiachi. Nimekutana na wafanyabiashara wengi sana hapa, lakini Mungu ananiambia hawa hawajui kunitolea, hawanisogelei, nitawabarikije? Hata wachawi wao watatoka wakishaona wao wanatoa zaka, nitawatoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe.
Yesu mikono yako imegusa. Kwa hiyo wakati wa vita kubwa katika kazi zako za mikono anakaa pembeni, kwa sababu hana nafasi, hujamruhusu kuingilia ile vita ya kazi ya mikono yako. Ndio maana unaona mawimbi mengi, mambo mengi yanatokea. Kwa nini zaka? Zaka inakuunganisha na baraka ya Mungu. Baraka unayo kabisa, unayo baraka hapo ulipo, unaishi na baraka. Kinachotakiwa hiyo baraka unayokuwa nayo ni kuichochea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaichochea itokee. Baraka ndio uhai wa kiroho wa jambo lolote. Chochote ambacho hakina baraka kimekufa. Wewe mwenyewe ndio umeua mtaji wako, wewe mwenyewe ndio umeua faida yako, kwa sababu haujawahi kuweka mbingu yako wazi. Wanagoma kusema amina wale watu. Sema amina, ubarikiwe. Zaka inajenga ulinzi kwenye biashara yako. Atamkemea muharibu, hata haribu mazao yenu katika maisha yako. Kwa hiyo tunaona kabisa hii ni zaka inaweka ulinzi katika kile unachokifanya. Kama hakuna ulinzi wa Mungu katika kile unachokifanya ambayo ni zaka, hauwezi kukemea. Ni neno liko wazi. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Kuna vitu vidogo vidogo vinakula hela zako ambayo vinameza kile ambacho umepewa. Vitu vidogo vidogo vinakula hela yako, vinameza kile ambacho Mungu amekupa. Kuna watu wako hapa, wiki tatu wanapata faida, wiki ya nne kila kitu kimeenda vibaya. Wewe uko hapa, ili somo linakuhusu. Jiangalie sana, jiangalie vizuri. Ndio maana Mungu amekusudia leo hapa. Kuna wafanyabiashara wa kimataifa wakubwa sana wako hapa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Wengine ni mabinti wadogo, wengine ni vijana, wengine hata ni wamama, bado tunaona kile kitu kinawaka ndani yao. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo sana vinameza hiyo kazi yako, vinameza hiyo biashara, vinameza vile ambavyo Mungu amekupa. Maisha yako ni kwenda mbele, kurudi nyuma, kwa sababu unapewa, unapewa, hakuna ulinzi. Sijui unaelewa vizuri. Yaani unapewa, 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 mwisho wa siku hakuna ulinzi. Kwa hiyo unarudi tena nyuma. Kwa hiyo umekuwa na maisha ya kwenda na kurudi, biashara inapanda inashuka, kazini unaonekana leo, kesho huonekani. Naongea na hao watu wako hapa, Mungu amekukusudia siku ya leo. Naongea na hao wafanyabiashara wako hapa, naongea na hao watu ambao wanapitia hicho kilio hapa. Hakika kama linakuhusu wewe, umepona mpaka dakika. Sema amina, ubarikiwe. Naongea na wewe upokee kwa jina la Yesu aliye hai. Naongea na wewe ufunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Naongea na wewe utakasike kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu anakusudi na wewe kusikiliza neno hili. Pokea kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa hiyo usijikatie tamaa kwa hicho ambacho uko nacho sasa hivi. Kwa neno hili unaanza kupiga hatua mpya leo, na ninakwambia hakitakufa tena moja kwa moja, bali kitaendelea na utapata mfunguko wa kifedha utokee kwenye biashara yako, mfunguko wa maendeleo utokee kwenye biashara yako. Wewe ambaye neno limekugusa, nenda kafanikiwe, nenda kainuke, nenda kabarikiwe kwa damu ya Yesu aliye. Mungu akanyamazisha kimya vile vita vidogo vidogo vinavyoinuka kumeza ule mtaji wako, kumeza ile kazi ya mikono yako. Wewe unaona mwanga, unaona mwanga kabisa huo, ghafla vitu vidogo vinajitokeza, unarudi chini. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kwenda na kushuka. Wiki tatu unapata faida, wiki ya nne inaliwa yote. Sema Yesu nisaidie leo. Sema Yesu nionekanie leo. Mimi nakwambia kama Mungu anakugusa kupitia hili neno madhabahuni, wewe umepona kabisa. Na hatua ya kazi yako ikainuke moja kwa moja, na hatua ya biashara yako ikainuke moja kwa moja, na hatua ya maendeleo yako ikainuke moja kwa moja, na hatua ya mipango yako.
Kwenye kazi ya mikono yako, ninaomba uitambue. Sema, Bwana Yesu, nakukaribisha leo kwa hichi ninachokifanya, ninaomba ukitambue.
My Lord, my God, my Jesus, sijaelewa kitu kinatokea hapa.
Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha leo kwenye hichi ambacho kimekuwa kinatesa maisha yangu, nisogelee leo.
Jesus, Jesus, Jesus,
Sema, Bwana Yesu, onekana leo kwa hichi kidogo kilichobakia.
my Lord. Jesus, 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 Jesus,
Sema, Bwana Yesu, nipiganie leo kwa hichi ninachokifanya.
my God.
Kuna watu
Wako hapa wamepitia hiyo hali sana, lakini wanaona maadui zao wameenda, wanaona maadui zao wanafanikiwa. Nisikilize, sisi ambao tunamtegemea Mungu inatakiwa tuwe zaidi ya wale ambao hawajui hata jina la Mungu linaitwaje. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo tamani sana Mungu aelewe kitu unachokifanya. Mungu ahusike na hicho kitu ambacho unakifanya. Aielewe vizuri hiyo biashara. Mruhusu Mungu, fungua zile mbingu za Mungu zishuke kwenye kile ambacho unakifanya. Lazima uwe na maono, usifikirie tu vitu ambavyo vitafanya uwe na ibada ya sanamu. Yaani unafanya kazi unafikiria starehe, unafanya kazi baada ya hapo unafikiria kwenda kujiburudisha mwili. No. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa. Sema Yesu nisaidie.
Sema, e Bwana Yesu, nakukaribisha leo kwenye kazi ya mikono yangu.
Na mimi nikwambie wazi kabisa, kama ni kuna watu ili somo limefunguka ndani yao na umekuwa miongoni mwa watu waliorogwa ndani ya biashara zao au kumezwa na wafanyabiashara wenzao, Mungu anaenda kufanya maajabu kabisa. Ili mradi tu wewe umeruhusu hichi kitu kikakuzungumzisha. Sema amina, ubarikiwe.
Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana.
Ndio. Nisikilize, nisikilize vizuri. Nisikilize ninachokueleza. Nisikilize vizuri. Siku zote unapotafuta uso wa Mungu kwa jambo lako fulani, jitahidi kujitambua katika kile kitu. Jamani, Mungu anajibu sana. Alafu pia uamini leo amekujibu hichi tunachozungumzishia.
Sema amina, ubarikiwe. Kwa sababu kila neno analoliandaa madhabahuni huwa lina makusudi, na makusudi yake ni lazima liwe na matokeo, lazima lijibu, haliwezi kurudi. Kwa hiyo hata leo amini ya kwamba kuna hatua Yesu amekupigisha. Pokea mahali ulipo. Sema amina, ubarikiwe.
Na hata saa ya maombi inapofika, tamani Mungu akuonyeshe kile unachokiombea ni kitu gani. Unaweza ukaelewa vizuri mtu wa Mungu. Maisha yako ni kwenda mbele, kurudi nyuma, kwa sababu unapewa, unapewa, alafu kile unachopewa, yaani unaona kabisa vitu vinaingia, vinaingia, lakini mwisho wa siku havina ulinzi. Zaka ndio ulinzi wa biashara, zaka ndio ulinzi wa kazi unayoifanya. Asikwambie mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Zaka itazuia vitu vidogo vidogo ili uone faida, ili uone kile ambacho Mungu anakupa. Yaani vile vitu vidogo vidogo vinavyotokea kwenye kazi yako, vinavyotokea kwenye biashara yako, huoni faida. Zaka. Moyo wako ukakufunga kabisa.
Sijisikii hata kufanya chochote, nimekaa tu nyumbani. Hata kutoka na shida, hata ule kuamka asubuhi na shida.
Umeshindwa hata leo.
Ndio.
Umtumikie Yesu sasa hivi.
Amina.
Umtumikie sana Yesu sasa hivi.
Amina.
Usimwache Mwenyezi Mungu.
Amina.
Bado kuna makubwa anayotaka kuyafanya.
Amina.
Wake na kufuli, alafu akamweka atoke, hataki tamani kutoka hata ndani. Amekuwa na duka la dawa, amekuwa na duka la nguo, kote kafunga mfanyabiashara wa watu. Sasa Mungu anaposema tutakata, ukisikia maombi ya kukata ni kukatakata vitu kama hivi, mapingo ya nini jamani? Si kitabu kipo, anasema tukate mapingo ya nini? Ya chuma. Sasa jamani, hakuna vitu ambavyo neno linaviongea havipo. Haya ndio mapingo ya chuma yenyewe. Haya, kufuli, uchawi mtupu. Unamfunga mama mwenzako na uchawi wa namna. Mama, ushawahi kumwonaga kwako miaka na miaka, na ushawahi kujaga kwako mimi?
Hapana.
Sasa Yesu anatuonyesha vitu kama hivyo, na wewe leo vitatokea kwenye maisha. Na huo mtego unaitwa, Biblia inasema mtego wa mwindaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ya umaskini inakuinda mpaka inakuweka kwenye mtego, na ikashakushikilia kwenye huo mtego, inakukutanisha na watu ambao watameza kazi ya mikono yako. Utakutana na watu ambao hawatakushauri yaliyo ya Mungu kwa sababu yafuate yaliyo ya Mungu. Sijui unanielewa vizuri? Sema amina, ubarikiwe. Halafu mwisho wa siku ile faida ambayo ulikuwa ugawane na Mungu, kuna mahali fulani unagawana nayo pasipo kujua huyo mwenzako anasimamia kitu gani. Yeye anakuambia tu, bwana, sasa imefika, tumefunga kazi, twende tukaburudike, twende tukaonja kidogo. Anasimamia ni siri yake, yani ni siri yake. Sasa wewe kama zuzu unaenda anaagiza tatu, wewe kwa masifa ya kuzimu ya babu yako hiyo ya mwisho kabisa, lete nane. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na kadiri unapoenda kuagiza kichwa kinawaruka. Tanga Mombasa. Ukitoka hapo kama zuzu na viatu umeshika mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umepata kipigo, unakuja madhabahuni, unaruka tu kama sungura, Yesu niponye, Yesu niponye, Yesu niponye, Yesu niponye, Yesu niponye, Yesu niponye. Macho yanakutoka juu juu kama breki ya fire. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo unatoka uone matokeo, Mungu ajibu yule. Hajibu kabisa Mungu. Yaani unaendeshwa na tamaa zako. Kwa hiyo unakuwa umetengenezewa mazingira ya ibada ya sanamu. Sema amina, ubarikiwe. Hakunaga Mungu wa namna hiyo. Anasema mimi ni Mungu wa utaratibu. Hata miujiza yake inatoka kwa utaratibu. Sema amina, ubarikiwe. Hata leo amekupa muujiza, hili neno tu ni muujiza wako. Sema amina, ubarikiwe. Ukilipokea ni muujiza tayari. Unataka urudi tena uone neno lenyewe tu muujiza ili tayari. Sema amina, ubarikiwe. Linaenda kuleta matokeo, linaenda kuleta baraka, linaenda kuleta amani ya kazi yako. Pokea, mtu wa Mungu. Hebu sema Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakukaribisha leo kwenye biashara yangu, nakukaribisha leo kwenye ofisi yangu. Leo kuna kitu kinaenda kutokea. Nakwambia, wakati utamkaribisha Mungu kwenye biashara yako, kuna vitu vitafyatuliwa, kuna mambo yataondoka, kuna mahali ulikuwa uwezi utaenda kuweza. Kumbuka nyumba yako uliyoiacha, kumbuka kiwanja chako ulichokinunua mpaka leo hujakisogelea, kwa sababu kuna mahali ulizuia usione lile tokeo, kwa kuwa kushirikiana na Mungu vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo, sema leo leo, kwa jina la Yesu ninatoka kwenye kifungo cha kibiashara, ninatoka kwenye kifungo cha kazi. Yesu nisaidie. Amen. Pe Yesu mikono yako, inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, asante kwa neno lako, Umenijibu leo. Amen. Mungu akubariki.